Huko Uganda kuwa watumishi wa Mungu. Heshima hiyo inaitwa venerability. Baadaye Papa Benedikto wa 15 aliwatangaza kuwa wenye heri, yaani beati, tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 1920. Tarehe 18 Oktoba mwaka 1964 katika mji wa Roma kwenye ibada maalum ya Jumapili ya kueneza Injili, Baba Mtakatifu Pio wa sita akawatangaza kuwa watakatifu. Na hao ndio mashahidi 22 wa Uganda ambao huwa tunawaenzi kila tarehe 3 mwezi wa Juni kila mwaka. Kipekee leo tunamkumbuka, tunamshangilia na tumefika hapa kumwomba maombezi yake Mtakatifu Yohana Maria Muzeeyi ambaye alikuwa miongoni mwa mashahidi 22 wa Uganda. Sasa tunajiuliza, hivi kwa nini anaitwa Mtanzania? Namna gani sasa ni Mtanzania wakati alikuwa huko Uganda? Kwanza tujue asili yake ilikuwa kuwaje kwamba anaitwa Mtanzania. Babu wa Yohana Maria Muzeeyi aliitwa Mianda. Ukoo wake ulikuwa Wanyati, Abazirambogo, Abazirambogo mlio. Basi alikuwa mtu wa kuhamahama, hakukaa sehemu moja. Alitokea Bunyoro nchini Uganda, akahamia Karagwe akiwa na ndugu zake, kaka yake ambaye alikuwa anaitwa Binagwa. Baadaye Binagwa akahamia Kiziba, maana wakatoka Karagwe, Binagwa akahamia Kiziba, na Mianda ambaye ni babu wa Yohana Maria Muzeeyi akahama kuvuka mto Kagera kwenye sehemu iitwayo Nyamilima hadi Rwakalisa na kusogea hadi Minziro kwenye kilima cha Kabale, maeneo haya hapa tulipo. Huyu babu wa Yohana Maria Muzeeyi alipokuwa hapa Kishomberwa alizaa watoto wanne. Mmoja aliitwa Rusunga wa Kabale kwa heshima ya kijiji hapa ambapo alikuwa anakaa. Wa pili aliitwa Wanjaka, wa tatu aliitwa Bunyaga na wa nne aliitwa Kitasimbwa. Bunyaga, mmoja wapo watoto wa huyu babu wa Yohana Maria Muzeeyi, Bunyaga alioa binti aliyeitwa Mkatunzi wa ukoo wa Nyani, Abazirankende. Abazirankende mlio naona wapo wengi kweli. Mmoja wapo ni Baba Askofu David Lewis Roma. Huyu alikuwa mama wa Yohana Maria Muzeeyi, Mkatunzi. Nyumbani kwao ilikuwa kijiji cha Kiraia. Sasa baba wa Yohana Maria Muzeeyi pamoja na mke wake, yaani Mkatunzi, waliishi hapa Kishomberwa. Wakazaa mtoto wa kiume ambaye ndiye Yohana Maria Muzeeyi, alizaliwa hapa hapa Kishomberwa. Na hii ilikuwa kati ya mwaka 1852 na mwaka 1857, kipindi hicho. Yohana Maria Muzeeyi alipewa jina la ukoo Kiwanuka, lakini wazazi wake walizoea kumwita jina la utani Musoke, na ndiyo maana huwa tunamuita Yohana Maria Muzeeyi Musoke. Maana ya Musoke ni upinde wa mvua. Baadaye Bunyaga ambaye ni baba wa Yohana Maria Muzeeyi alihama na familia yake kutoka hapa Kishomberwa hadi Kakuto huko Uganda, wilaya ya Masaka. Wakati huo Yohana Maria Muzeeyi alikuwa na miaka 12. Sasa baba alihama pamoja na mtoto, wakatoka hapa Kishomberwa wakahamia Uganda. Mtemi wa eneo hilo alimteua kutoa huduma katika ikulu ya Kabaka kwa kuzingatia desturi za watawala wa nyakati zile. Alipoondoka aliambatana na mwanaye Muzeeyi ili amsaidie shughuli za nyumbani wakati yeye atakapokuwa anatoa huduma za ikulu.
Zamu yake ya utumishi wa Ikulu, yaani baba wa Yohana Maria Muzeeyi, Mzee Bunyaga, zamu yake ilipoisha ya kuhudumu Ikulu, alitaka kurudi na mtoto wake Mzei, lakini habari za Mzei kuhusu tabia na mwenendo wake mzuri zilimfikia Kabaka. Hivyo Kabaka Mutesa wa kwanza aliamuru Yohana Maria Muzeeyi abaki ili asaidie katika utumishi ndani ya Ikulu pamoja na vijana wengine. Sasa baba, yani Bunyaga, aliafiki wazo hilo kwa moyo radhi, maadamu ilikuwa ni heshima kubwa kuona mwanaye anafanya kazi katika mazingira ya Ikulu. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa Yohana Maria Muzeeyi kuishi katika Ikulu ya Kabaka. Nafikiri historia tumeifahamu vizuri sasa. Maisha yake ya dini, maisha yake ya dini, maisha ya Yohana Maria Muzeeyi mitarafu masuala ya dini. Yohana Maria Muzeeyi alizaliwa na akapewa jina la Jamali, yaani mtu mwema, mwenye baraka, mtu mwenye bahati njema. Wamisionari walipowasili nchini Uganda na kuanza kuhubiri Injili, Yohana Maria Muzeeyi alikutwa na mahubiri yao. Alipenda sana kusikiliza maneno ya Yesu Kristo, na huo ulikuwa mwaka 1881. Ingawa aliyafuata mafundisho yao ya hawa wamisionari wa Anglikana, Yohana Maria Muzeeyi hakuwahi kubatizwa katika Waprotestanti. Tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 1879, kama ambavyo tulikuwa tumeshaona, wamisionari wa Katoliki ndipo walipowasili nchini Uganda na kuanza kueneza Injili. Yohana Maria Muzeeyi alivutwa na kuchochewa sana na rafiki zake akina Yosefu Mukasa Balikuddembe, Matias Mulumba Kalemba, Matayo Kirevu na wengine ambao walishaanza kujifunza dini kwa mapadri wa Kikatoliki. Alifurahi na kuvutiwa na mafundisho hayo, na ndipo alipoomba kufuatana nao walipoenda kwa mapadre mwaka 1885, siku ya watakatifu wote. Akapewa jina la Kikristo Jean Marie, ambayo matamshi yake kwa lugha ya Kifaransa yanafanana sana na jina la awali la Jamali aliyokuwa amepewa na Waislamu hapo awali. Siku ya ubatizo wake ilikuwa siku ya furaha kuu kwa Yohana Maria Muzeeyi, kwa wenzake au rafiki zake, kwa mapadre. Na katika kumbukumbu za Padre Rude Mapera tunasoma hivi: Yohana Maria Muzeeyi alikuwa mtu mwenye akili nyingi na alifundisha dini kwa wengine. Alikuwa mtu mwenye akili nyingi na alifundisha dini kwa wengine. Sifa yake ya kwanza hiyo. Alikariri katekisimu kwa muda wa siku mbili tu badala ya wiki tatu ambazo zilikuwa zinatumika kufundisha wengine kukariri katekisimu.
Hivyo alikuwa mwenye maarifa ya juu sana, mwerevu na kipaji cha juu sana cha kutosahau. Akaba nazoka ali mushomi nyakabara muri Uganda. Obumanyi bwe bukatangaza bona kityo bamuke ibara muzeeyi, nikwo kugamba otyo omugurusi embazibwa kigambo. Mzee mwenye hekima, mwenye busara. Ndio maana aliitwa hivyo Mzee. Ikumbukwe kuwa baada ya ubatizo wake Yohana Maria Muzeeyi aliendelea kujifunza zaidi na zaidi mintarafu imani yake. Hakuridhika tu na kile alichojifunza hapo awali. Mara nyingi alienda kwa mapadre kufundishwa na kuwauliza juu ya mambo ya usio dini ambayo alikuwa hajayafahamu bado. Kwa sababu ya wepesi wa kuyakariri mafundisho ya dini, mapadre hawakusita kumfundisha mafundisho ya msingi ya imani ya Kristo. Baadaye yeye mwenyewe alienda na kuwafundisha wenzake. Alichojifunza aliwaambia wenzake. Padre Mapera alikuwa na haya ya kusema juu ya Yohana Maria Muzeeyi, na nukuu: kila wakati Yohana Maria Muzeeyi anafikiria juu ya kuwafundisha wenzake dini na kuwafunulia katekisimu. Kila jambo linalowatinga wakatekumeni wanamwendea Yohana Maria Muzeeyi kwa ushauri na ufafanuzi.
Anawasuluhisha wagomvi, anasuluhisha magomvi bila upendeleo. Yohana Maria Muzeeyi ni mtu mwadilifu na mwenye huruma, ni kijana mpevu, lakini hata watoto wadogo wanampenda. Mwisho wa kunukuu.